Na uhali gani mtazamaji wa Matiya TV, karibu katika habari za Matiya TV. Na kwa siku ya leo tunakuletea na kuhusiana habari kutoka huko nchini Indonesia, ambapo kasuku wapatikana wamefichwa kwenye chupa za plastiki nchini Indonesia. Makumi ya kasuku waliokuwa wamefichwa kwenye chupa za plastiki na usafirishwa kimagendo kwenye meli iliyokuwa ikienda nchini Indonesia wamepatikana meli hiyo ilipotia nanga katika mji wa bandari wa Fakfak magharibi mwa nchi hiyo. Polisi wamesema wafanyakazi wa meli hiyo walipata kasuku 64 wakiwa hai na 10 wakiwa tayari wamekufa baada ya kusikia kelele kutoka kwenye sanduku moja kubwa la meli hiyo. Indonesia ni nyumbani kwa idadi kubwa ya spishi za ndege wanaokabiliwa na hatari ya kuangamia barani Asia kutokana na ongezeko la biashara haramu ya ndege hao. Ndege wanauzwa katika soko la ndani ya nchi hiyo na kisha kusafirishwa kimagendo hadi ughaibuni. Haijabainika mahali kasuku hao waliopatikana siku ya Alhamisi katika mji wa bandari wa Fakfak. Msemaji wa polisi katika eneo hilo Dodiki Jundai ameambia shirika la habari la AFP. Lakini kutokana na kisa hicho hamna yeyote aliyeweza kukamatwa kutokana na tukio hilo. Hii si mara ya kwanza ndege hao wamepatikana wakiwa wamefichwa ndani ya chupa za plastiki, na mwaka 2015 polisi nchini Indonesia walimkamata mtu aliyekuwa akijaribu kuwasafirisha kimagendo ndege 21 ambao wanakabiliwa na tisho la kuangamia ndani ya chupa za plastiki. Mwaka 2017 mamlaka nchini Indonesia walipata ndege 125 waliokuwa wamefichwa ndani ya bomba la kupitisha maji baada ya kuendesha msako dhidi ya wanyamapori. Mtazamaji wa Matiya TV, na hiyo ndio habari kutoka nchini Indonesia ambapo takribani kasuku 64 wamepatikana wakiwa wamefichwa kwenye chupa za plastiki wakisafirishwa kwenda ughaibuni kutoka nchini Indonesia. Hii ni Matiya TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment video zetu.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.